Agizo hilo limetolewa na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamis Kigwangalla alipotembelea kituo cha kutolea dawa za Methadone katika hospitali ya Mwananyamala.
Serikali ina dhamira ya dhati ya kudhibiti uingizwaji, usambazaji na utumiaji wa madawa ya kulevya nchini. Sasa katika kipindi hiki ambapo dawa udhibiti unaongezeka, manake dawa zitaadimika sokoni. Sasa dawa zitakapoadimika sokoni, manake wateja wataanza kupata withdrawal symptoms kwa kasi ya ajabu. Na kwa maana hiyo sasa familia huku mtaani, NGOs zinazo washauri huko mitaani zitaanza kuwakusanya kuwaleta kwenye vituo ili wapate tiba.
Aidha, Dr. Kigwangalla amewataka wasimamizi wa vituo vya Methadone kuweka taratibu za huduma za kijamii kwa wateja wanapokuwa katika kliniki hizo ili wasirudi katika matumizi ya dawa za kulevya, huku daktari bingwa wa magonjwa ya afya za akili akisema uhitaji wa dawa umeongezeka.
Analazimika kusafiri kila siku kwenda kituoni na kurudi nyumbani kila siku, lakini anakuwa yupo katika kipindi ambapo hawezi kuajirika kirahisi, hawezi kufanya kazi yoyote ile kirahisi. Sasa yale mazingira ya kuwa yuko idle, hafanyi chochote, yanaweza akamsababisha akarudi kwa kasi sana kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya, kwa sababu lifestyle yake inakuwa imebadilika. Kwa hivyo ni lazima huduma hizo ziboreshwe haraka.
Ya, upatikanaji wa dawa hauna shida. Hata ukiongea hapo na wagonjwa wetu, hamna mtu yote ambaye anakosa dawa. Dawa ipo, kila mtu anakuja anapata dawa. Lakini tatizo lilipotokea, harakati mpya zilipoanza, unanielewa? Tulivyoona kwamba wagonjwa wanaongezeka wako wengi, serikali ndio kama walivyoongea pale watu wa wizara, iliona kwamba kuna haja ya kuongeza dawa ya ziada kabla dawa nyingine ijaja, tusije tukafika sehemu tukawa hatuna kitu.
Hii ni juhudi ya Wizara ya Afya katika kuunga mkono azma ya serikali kuweza kupambana na tatizo la matumizi ya madawa ya kulevya kwa vijana ili kuweza kuinua nguvu kazi ya taifa. Nikiripoti kutoka hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, mimi ni Andrew Simbila wa ITV.